Msingi almaarufu JSS sasa wameelezea hofu yao kuhusu elimu ya wanafunzi kufuatia mgomo wa walimu wa JSS ambao umeingia wiki ya pili sasa. Wazazi hao wameinyooshea serikali kidole cha lawama wakitilia doa mtaala wa umilisi wa CBC ambao wanadai uliharakishwa. Sasa wanashinikiza serikali kuangazia matakwa ya walimu hao kwa haraka iwezekanavyo ili kufanikisha elimu ya watoto wao. Andrine Kilemi na maelezo zaidi.
Wiki ya pili sasa tangu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili na wanafunzi wa gredi ya 7 na 8 wangali kupokea mafunzo. Kisa na maana, walimu wao hawajawahi kurejea madarasani na huenda wasirejee hivi karibuni, wakiapa kutolegeza kamba hadi matakwa yao yatakaposikilizwa.
JSS teachers wote countrywide tunasema no confirmation, no CBC. Hatuwezi kubali kunyanyasika, tumenyanyasika ya kutosha.
We are asking the government of Kenya to confirm the teachers who have been wrongly labeled as interns. These teachers decided to cover for the gap when you didn't have money. Now we are telling you that whether you have money or you don't have money, you need to confirm them.
Mgomo huu wa walimu wa JSS sasa ukiwatia wasiwasi wazazi walio na watoto katika shule za JSS wasijue hatma ya elimu ya wana wao.
Hasa hawa walimu wote wako njiani wanafanya maandamano. Hawa watoto wetu wenye wako kwa shule, nani anawafunza? Na hawa walimu wenye wametumwa wanafanya attachment kwa walimu. Hawa watoto, hawa walimu wako na uzoefu gani kwa hawa watoto wanafunza? Tunajuaje hawa watoto wanafunzwa vizuri?
Baadhi ya wazazi wakiinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kutia nta masikioni, huku wakidai kuwa mtaala wa CBC uliharakishwa na huenda ndiyo maana unakumbwa na changamoto za utekelezaji.
Mgomo inaenda 2 weeks ya nini? Na wana serikali iko kazini. Hii ni kumaanisha kwamba wajijipanga na CBC, waondoe hiyo kitu, watoto waendelee na masomo yao ile ya kawaida. Maana watoto wanaumia, wanakaa nje. Ndio sasa hivi tunapoongea namna hii, watoto wanaendelea na masomo yale ya kitambo, maana hakuna hii walimu wa CBC kwa mashule. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba serikali imefeli. Hiyo kitu imeenda ni kama mwaka wa tatu, lakini hakuna change. Ni kumaanisha kwamba kitu imewashinda. Waachilie watoto warudi kwa ile masomo ya kitambo kama imewashinda.
Walimu wa JSS wanalalamikia malipo duni huku wakishinikiza serikali kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu. Andrine Kilemi, TV47.
Naam, asante.